Hakuna kusema muda wote mpaka dakika ninavyoongea mimi na wewe hapa, mheshimiwa tayari iko ndani ya Simba na uongozi wa Simba tayari ushafanya maamuzi magumu. Lengo ni nini? Lengo ni Simba kwenda kufika hatua ya mbele kubwa zaidi. Msuva ni mchezaji mzuri ambaye hakuna mtu ambaye asabia Msuva ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ina maana Simba wamepata mtu ambaye dume kweli kweli kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele, kina Chama, kina Luis akiongezeka na Msuva, ina maana Simba hii itakuwa Simba ni Simba hatari. Mimi nasema hivi viongozi wangu wa Simba wakina Mangungu, kina Trageni, ni jambo jema, jambo zuri. Umafia ambao waliofanya mwanzo kwenye ngoma na lini ngoma na umafia ambao waliofanya kwa huyu Msuva kumchukua, maana wenzetu walikuwa muda mwingi wanamtaka Msuva kwa maneno, lakini wekundu wa Msimbazi wamefanya mambo mazuri, mambo sahihi, kumkumbusha mtoto nyumbani na iko ndani ya Simba Sports. Na imani katika game zinazokuja mbeleni mtamuona.
Nadhani nafasi ya Msuva ndani ya Simba ipo na nadhani anaweza kwenda kumtoa pale Moses Phiri.
Msuva ana uwezo mkubwa. Msuva iko katika mpira. Mimi na imani kocha akianza kwenye triki za mazoezi itakuwa ushindani utakuwa mkubwa. Akianza Msuva, akianza Moses Phiri, yeyote ambaye mimi na imani anaweza akafunga. Kwangu mimi kwa Msuva sina shaka naye. Wana Simba tumepata mtu sahihi, mtu ambaye ana uwezo. Pale Phiri, pale yeye, yani yeyote ambaye anaweza kuanza akiingia baadaye mambo Simba kwa mazuri. Lengo ni nini? Lengo Simba wanataka ubingwa msimu huu. Lengo Simba wanataka mafanikio msimu huu. Lengo Simba ataka kwenda kwenye klabu bingwa kwa hatua ya nusu finali. Simon Msuva ni mzuri, ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo kikosi changu kwa mbele na shida ya Simba kwenye ufungaji. Mpaka dakika tuna magoli matano. Ina maana wachezaji wa mbele wakiwa wazuri zaidi, mimi naamini magoli itakuwa mengi zaidi msimu huu.
Unaamini Simon Msuva anakuja kuongeza kitu?
Sana sana tena kikubwa sana. Ni mtu ambaye wewe angalia kila kucha timu taifa lazima aitwe. Kwa hiyo mimi naona ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Simba tupata mtu sahihi, mtu ambaye ana uwezo. Mimi na congratulations kwa uongozi wangu, na yeye mwenyewe ni kipenzi cha Simba, na yeye mwenyewe roho yake ni Simba, na yeye mwenyewe anaipenda Simba kutoka yuko mtoto. Kwa hiyo amekuja timu sahihi, timu yenye mafanikio, timu yenye ubora, timu ambayo yeye mwenyewe alikuwa muda mwingi anatamani kwenda kucheza Simba. Kwa hiyo sasa hivi Msuva, karibu nyumbani, hapa ndo kwako. Njoo pambane hapa, sisi ndio tuko nyuma na viongozi wako bora. Huko na kina Chama, huko na kina Ngoma pale, huko na kina Luis, na mwenyewe uko pale mbele pale. Mwaka huu kila mmoja akiingia anapigwa tu.
Watani zako nao wamehusishwa sana kumtaka kumrudisha.
Wameimba, alikuwa kwao miaka ya nyuma, wameimba, wamenini. Unajua siku hizi mpira pesa eh? Kwa hiyo maana viongozi kama vile Mo Dewji iko makini. Mo Dewji anataka Simba ifike mbali. Kwa wao walikuwa wanaongea, lakini walikuwa hana mantiki ya nini ya kumchukua yule mchezaji. Walikuwa kama kila siku kwenye media, ai Msuva hata nyumbani haiwezekani. Yule pale amekaa chini kaangalia wapi kuna hela na wapi kuna timu sahihi kwake. Mimi na imani wana Simba ondoeni shaka, mtoto yuko nyumbani. Na leo kama game ya leo kama nyinyi mlimuona juu amekuwa amekaa juu na Mangungu pale. Kwa hiyo mimi sina shida na hiyo, mambo mazuri, mambo bie tu Simba Sports.
Unadhani kwa nini kawakataa watani zako ambapo kule alitokea akaja Simba?
Usajili mbovu, timu mbovu, timu haina mipango, timu haina hela. Kwa hiyo mimi nakwambia Yanga ya msimu ni mbovu, sijapata kuona.
Yanga hii loja.
Mimi nakwambia hivi Yanga dakika hii ninavyoongea na wewe, yule Skudu si Skudu sigari ile dogo ndio cha mpira karudi nyumbani kwao.
Yanga hii ambayo imekuonyesha pale
Yanga mbovu hakuna kama msimu huu. Ndio maana dogo akaona nikienda huku nitafeli. Bora niende huku nyota yangu ing'ae. Mimi naamini kwanza kwa leo heshima, hata leo mashabiki wa Simba wamefurahia wengi kwa wingi baada ya kuona Simon Msuva juu pale kwenye sehemu ya wageni amekaa na Mangungu. Mimi na imani mambo mazuri, mambo bie. Yanga hawana timu nzuri msimu huu hapa, mimi nakwambia. Amini maneno yangu.
Inaelezwa mnashinda lakini furaha hamna.
Furaha tunayo. Furaha.
Mpira ambao unachezwa ndani hamridhiki nao.
Mpira leo ni samba kubwa, mpira leo ni mpira mzuri, mpira leo mpira safi, pasi nyingi, magoli yamefungwa ya ufundi. Tumeona hakuna mtu ambaye anaibisha. Mimi nakwambia Simba inazidi kwenda. Ndio Simba ina gain, Simba inakuwa tamu, Simba inakuwa nzuri. Kwa mimi nasema na Simba, msimu huu ni msimu wetu. Tumeanza na ngao, na kwenda kwenye NBC, na kwenda kwenye klabu bingwa, na kwenda kwenye Azam Federation. Hakuna ambaye anaweza kumzuia Simba. Pale Msuva, pale Ngoma, pale Luis, pale Chama, baba, shughuli imekwisha.
Anaimbwa mchezaji Simon Msuva sasa hivi anaimbwa kweli kweli. Kama kuna za ndani zinaelezwa kwamba huenda wekundu wa Msimbazi wakamtangaza. Imekuwa ni habari ambazo zinatembea sana. Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo kwenye mitandao ujue lipo.
Simon Msuva jina lake linaimbwa sana, huenda atajiunga katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Vipi?
Hiyo ni stori kubwa ambayo yuko mjini sasa hivi nafikiri kwenye mitandao wapi, lakini mimi siku zote napendaga sosi ya ofisi, yani sosi ambayo itoka kwa moja kwa moja kwenye klabu. Nasikilizia klabu yangu iseme nini, nitamsikia Ahmed Ally ndio nitawaambia, nitajua kwamba tumemsajili Msuva. Lakini sasa hivi ni stori nyingi zinaongeleka, mara kaonekana na Sandaland mpaka kavaa jezi ya Simba, vitu kama hivyo, na Sandaland unajua kwamba ndo mdhamini mkuu wenye jezi za Simba. Kwa hiyo lisemalo lipo, lakini yote kwa yote mimi nasubiri mpaka uongozi utamke. Msuva ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa anajitambua. Kama akija Simba pia anakuja kutusaidia sana. Mimi kwangu mimi kama Simba watamsajili Msuva, pongezi kwao viongozi wa Simba.
Msuva akiongezeka pale katika dimba, kipi unakiona katika Simba ya kimataifa na msimu huu?
Yaani naona sasa bidi kocha abidi awe mchawi. Yaani akilala usiku akiota, afu yani afanye kuoteshwa na Mwenyezi Mungu, maana leo mpange mfano fulani. Kwa sababu unampanga nani unamwacha nani nje? Yaani kuna Moses Phiri, kuna Miquissone, kuna Msuva, kuna Onana, yaani kuna vurugu. Bado kina Chilunda wako nje ujue. Bado kuna yule Okram bado ana matatizo kidogo ya kiafya toka alipoumia kwenye mazoezi. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa sana na ina watu wengi sana. Kwa hiyo yote kwa yote kila mchezaji ambaye anakuja Simba kwanza ajue anakuja kwenye timu kubwa. Na anatakiwa aitumikie Simba kwa nguvu zake zote, kwamba aonyeshe kwamba yeye ni kwa nini kasajiliwa Simba. Msuva atatusaidia kwa kweli kama akija.
Watani zako leo wametupa karata yao ya kwanza katika michuano ya kimataifa na mpaka mpira wa Simba unamalizika walikuwa wanaongoza kwa bao moja. Vipi Yanga katika michuano ya kimataifa mwaka huu, watani zako?
Mimi masuala ya Yanga bana inaachia wenyewe Yanga.
Lakini wameanza kwa ushindi.
Ndio wanapoanzaga hivyo hivyo na timu wanazokutana nazo, angalia. Unakuwa tunaongea masuala ya ushindi, angalia na timu wanazokutana nazo. Sisi wakubwa tumetulia kwanza, tunasubiri mpaka tufikie raundi ya pili, raundi ya kwanza sisi tunaingia uwanjani. Wao wamekutana. Yaani kama vile watoto yatima wale wamekutana. Yaani kwamba wote wamekutana na watoto yatima. Kwa hiyo sisi, mimi game ya Yanga wameshinda hawajashinda, watajua wenyewe.
Lakini kwenye ligi hawajacheza na mchezo mmoja, wanakuambia nyinyi mpo kileleni, lakini wenzenu hawajacheza. Yaani wao wako chini hawajacheza, wakicheza wanakuambia tukicheza.
Watafanya nini wakicheza? Watafanya nini? Watafanya nini wakicheza?
Wanakuambia
Msimu ndio umeanza, msimu ndio umeanza.
ligi ya msimu huu pia yao matatu mfululizo wanabeba.
Bana, hatuwezi kukubali sisi tukae miaka mitatu tu bila kuchukua ubingwa. Tumeanza na ngao ya jamii.
Alberto
Yeye anakuambiaje? Hivi sisi tunavyotuona hivi ndio mpaka ligi inaisha. Na safari hii hakuna timu itatufunga. Yaani wametufunga timu za mtu nyingine hiyo ni draw. Lakini sisi ni kuwapiga tu. Yaani sisi na hizo goli sio, yaani kuanzia goli 5 6. Unajua uwanja wachezaji hawajauzoea, wachezaji wa Simba ni wachezaji wakubwa sana. Uwanja huu hapa ndio wachezaji, mchezo ni uwanja sio mzuri kwa wachezaji ambao kama wachezaji wa Simba. Wanaofaa KMC au Yanga.